Wait, vuta, vuta, vuta.
Haya, wangwana wa Kajiado hamjambo? Kajiado hamjambo? Kajiado enda Sumabogi. Mesisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Hebu mnisalimie hewani Kajiado niende. Hey, yeah. Ala, Kajiado mumeamua ama bado? Kajiado mumeamua ama bado? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama Kenya Kwanza? Hebu nione watu wa Kenya Kwanza, nione Kenya ya kwanza, Kenya ya kwanza. Hey, ye. Naona kweli mumeamua. Ndugu zetu watu wa Kajiado, tunawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Na mimi kwanza nataka niwashukuru wangwana wa Kajiado kwa sababu tulikuja tukaomba kura zenu na mulitupatia na mkatuongezea maombi. Mimi nataka niseme nikiwa Kajiado, asante sana.
Kajiado, mimi narudia kusema asante sana. Na mnajua wangwana wa Kajiado. Sawa sawa, hii sasa nimeona weka chini. Ninataka niwaambie watu wa Kajiado, wakati tulikubaliana ya kwamba tutaunda serikali ambayo itafanya kazi kwa Wakenya wote, tukasema wakati tunajenga barabara za Kenya lazima tujenge barabara za Kajiado. Ni kweli ama si kweli? Munajua barabara hii yenu kutoka kule Ngong kuja Kiserian kuja Isinya ilikuwa imeharibika, ni kweli ama si kweli? Tukatengeneza hiyo barabara upya. Nikakuja mwenyewe nikaanzisha barabara kutoka hapa Kajiado kwenda Mashuru kwenda mpaka Isara, si imetengenezwa? Nikarudi hapa Kajiado nikaanzisha ile barabara ya kutoka Ngong kwenda Ewaso, saa hizi imefika kule mwisho, inaitwa nini pale kwa nini? Ewaso mpaka imefika Suswa. Mbona mimi nasahau Suswa? Mpaka imefika Suswa. Ni kweli ama si kweli? Barabara ya kutoka Bulbul Rongai mpaka Nazarene University tumetengeneza. Ni kweli ama si kweli? Ya kutoka Matasha kwenda kupitia Cooperative mpaka Nairobi tumetengeneza. Ni kweli ama si kweli? Hapa Kajiado tumetengeneza karibu kilomita 350 mpya ya lami. Ni kweli ama si kweli? Lakini mimi nataka niwaambie watu wa Kajiado, tunajua bado tuko na deni yenu ya barabara. Na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Mimi nita make sure ile ahadi yote tumetoa lazima tutimize. Sawa sawa, kuna watu huko nyuma boss. Weka hii kitu yako chini, kuna wananchi huko nyuma wanataka kuona maneno. Si namna hiyo? Hapa hapa Kajiado mulikuwa na college moja na mimi nilikuja graduation hapa Masai Technical. Lakini leo tumejenga colleges zingine tatu. Tumejenga ya kule Ngong, tumejenga ya Kajiado West na tumejenga ya Kajiado East. Huko mahali Peris anatoka. Ni kweli ama si kweli? Sasa muko na colleges ine ya teknolojia, na nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila kijana wa Kajiado anapata nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia, ndio tuweze kuwapanga na ajira wakati tunaenda mbele. Kajiado jameni, tunaelewana? Kajiado tunaelewana? Tukasema wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima Kajiado. Watu walikuwa na stima hapa Kajiado walikuwa watu 30,000 peke yake 2013. Lakini leo tumefikisha watu 156,000 ambao tumewawekea stima. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kajiado County, hiyo program ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Kajiado tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mulikuwa mnaenda Nairobi kwenda kutafuta hospitali ya ICU. Mulikuwa mnaenda Nairobi kutafuta renal unit. Mulikuwa mnaenda Nairobi kutafuta radiology. Lakini katika hospitali yenu sasa hapa ya Kajiado tumeweka milioni 450 na sasa iko radiology, iko ICU, iko renal unit kwa manufaa na matumizi ya wananchi wa hapa Kajiado. Tunaelewana jameni? Tumeelewana? Lakini Kajiado, si mnajua hiyo kazi yote sasa awamu ya serikali inaisha tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi nauliza nyinyi watu wangwana wa Kajiado, muko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8? Muko na habari? Mulipata habari kamili ama mulipata muktasari peke yake? Muko na habari kamili ya kwamba tarehe 9 tuko na nafasi ya kuunda serikali? Kajiado, mimi nawauliza nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mumesema hamupangwingwi? Ati Kajiado mmesemaje?
Ati Kajiado mmesemaje? Ati Kajiado mnasemaje? Umekataa kupangwa? Mmekataa kupangwa? Just imagine, mimi nawauliza watu wa Kajiado. Yaani sasa kuna watu wako na kiburi mingi, wako na madharau mingi, ati wameketi chini kwa mahoteli kule Nairobi, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, wale wako Nairobi kwa mahoteli ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wameketi kwa maofisi Nairobi wanatupanga wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua jameni? Si nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema ama wale ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Ati na mumesikia mzee wa kitendawili akisema ati anataka kuja abadilishe katiba kwanza, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nataka niulize nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi chameni? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Uchumi sio? Hebu nione wala anasema uchumi. Bwana, wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Kwani hao majamaa hawaoni vile iko matatizo Kenya? Mimi nataka niwaambie watu wa Kajiado, na ndio shida mimi niko naye na watu wa Handshake. Tulikuwa tumepanga mambo ya ajira ya hawa vijana katika program ya Big Four, lakini hawa majamaa wakasambaratisha mpango ya Big Four, wakatuletea mambo ya BBI. Sasa tuko na shida kubwa ya ajira katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kajiado, priority yetu namba moja, priority number one, tumesema tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority yetu number one. Vijana, nataka mnisikize vizuri my friends. Tunaelewana? Vijana wa Kajiado muko? Mtu asikuja hapa akawaambia ati vijana tibi, mwambie no. Tibi msangapi? Sijui kama tunaelewana. Tumesema na nataka mnisikize vizuri. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, kwa vyovyote mbele na nyuma, tunaweka bilioni 100 ya kwanza kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya. Nyinyi mnajua kuna watu wako na sijui shida gani. Si mulisikia ati mtu ya kitendawili anaenda Bungoma anasema shida ya Kenya ni ujinga. Sasa Kajiado, kuna mtu mjinga hapa Kajiado? Bado kuna mtu mjinga hapa Kajiado? Ati mzee wa kitendawili anasema shida ya Kenya ni ujinga, ile ya 1963. Nataka nimwambie mzee wa kitendawili, umechanganyikiwa my friend. Shida ya Kenya si ujinga. Hawa vijana wamesoma, wengi wako na certificate, wengi nako wako na diploma, hata degree wako nayo. Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na biashara, wajisimamie, waendeshe taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu, watu wa Kajiado, mkubali ya kwamba priority ya Kenya ya sasa ni kupanga ajira ya hawa vijana ili waweze kujisimamia, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Ni kweli ama si kweli jameni? Tunaelewana? Jambo la pili ningependa kusema hapa, tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four ya kwamba tutaendesha kilimo na tutahakikisha kuna food security, lakini kwa miaka 5 hawa majamaa walisambaratisha hiyo mpango, wakaondoa subsidy ya fertilizer. Sasa tuko na shida kubwa ya njaa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu wananchi wengi wakulima hawakukuwa na mbegu ya kutosha, hawakupata fertilizer yenye iko na bei ya kutosha. Leo korogoro imefika shilingi 200, bei ya unga imefika shilingi 200.
Wananchi wengi hawawezi kulisha familia yao. Wananchi wengi wako na njaa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie watu wa Kajiado, hii njaa tuko nayo imeletwa na watu ambao hawaelewi shida ya mwananchi. Hawa majamaa wengine hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawa majamaa wanasoma kulala njaa kwa gazeti na wanasikia kulala njaa kwa redio. Lakini mimi nataka niwahakikishie, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, aibu ya njaa tutaondoa katika taifa letu la Kenya. Haiwezekani ya kwamba miaka 60 baada ya sisi kuwa nchi huru bado tunahangaishwa na njaa, na ni kwa sababu hatuna sera na mpango ambayo itahakikisha kwamba kila mwananchi ako na nafasi ya kulisha familia yake. And therefore, mimi nawahakikishia tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuwasaidie wakulima watuzalishie chakula ya kutosha, na tuondoe brokers ili chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu, kila mwananchi aweze kununua chakula kwa bei nafuu, na sote tuweze kulisha familia zetu na tuondoe aibu ya njaa katika taifa la Kenya. Ndugu zangu watu wa Rongai, ndugu zangu watu wa Kajiado, ndugu zangu watu wa Kajiado, tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Tunasema kazi ni nini? Kazi ni kazi. Na mimi nataka nikueleze wewe jamaa wa Kajiado, ujue ya kwamba hata kama biashara yako ni kidogo, hata kama wewe ni mama mboga ama mtu wa bodaboda ama mtu wa mtumba, mimi nataka uelewe ya kwamba ni jukumu letu kama serikali tukusaidie ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Na ndio mimi nasimama hapa kwa niaba ya Kenya Kwanza ya kwamba mwaka huu wewe ambaye hauna uwezo wa kukopa kwa mabenki, wewe ambaye unahangaishwa na Fuliza, wewe ambaye unahangaishwa na Shylock, mwaka huu tutaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya mtu wa chini. Nyinyi ambao unafanya biashara hapa chini, mjue tutawapatia pesa ya serikali mwaka huu ili Shylock na Fuliza isiwahangaishe tena. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Sikizeni. Unajua hawa jamaa watu wanasema ati biashara ya bodaboda inafanywa na wakora. Ati wanasema biashara ya mama mboga ni biashara kidogo, ni takataka. Ati wametuambia biashara ya mtumba ati wanauza nguo ya maiti. Lakini mwaka huu watajua hawajui. Watawacha madharau na watawacha kiburi. Tunawaambia kazi ni kazi. Kama wewe ulizaliwa kwenu unavaa suit, usidharau sisi tulivaa mitumba, kwa sababu hata na sisi ni Wakenya. Na wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana bwana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nilivaa mtumba, si mimi ni naibu wa rais saa hii? Kwani iko shida gani kuvaa mtumba? Yote ya kitendawili awache kiburi na awache madharau. Kazi ni kazi. Ama mnasemaje? Tunaelewana? Sekta ya mitumba inaajiri watu milioni 2. Alafu mtu anakuja anasema atafunga. Utafunga biashara na nani wewe bwana kitendawili? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana. Kajiado tunaelewana? Mimi nataka niwahakikishie tumekubaliana hapa kwa jua kali. Hapo ndio tutajenga industrial revolution ya Kenya kupitia watu wa jua kali. Watu wa jua kali watawacha kuwa jua kali. Watu wa jua kali watakuwa watu wa manufacturing na watu wa industrialization. Tumesema pale kwa jua kali tuko na expertise, tuko na investors. Tutahakikisha tunaweka pesa ya kutosha kwa jua kali. Tuhakikishe ya kwamba zile bidhaa nyingi tunaagiza kutoka nje, kama ni bidhaa za furniture, kama ni mambo ya nguo mpya, kama ni mambo ya viatu mpya, hizo viatu zote tunaweza kutengeneza kutokana na ngozi ya ng'ombe yetu.
Na hiyo tutafanya hapa Kenya, na tutazalisha mambo ya cotton ili tuweze kuwa na viwanda hapa ambayo itahakikisha kwamba zile tunaleta kutoka kule Turkey, nguo mpya tunaweza kutengeneza hapa Kenya na vijana wa taifa letu la Kenya, na pale jua kali ndio itafanya hiyo kazi. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Kajiado, mimi nimekuja hapa kwa heshima, nikuje niombe kura yenu. Mtatupatia kura zenu? Muko tayari tutengeneze Kenya mpya? Muko tayari? Nakuja kwa unyenyekevu jameni kuomba kura yenu. Sawa sawa. Sasa Kajiado, niko na maswali mawili peke yake. Maswali ngapi? Mbili. Sasa wangwana wa Kajiado, mumesema mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema ama uchumi vile Hasla anasema? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira hawa vijana na tupange biashara yenu na tuzalishe kilimo, tufukuze njaa. Ni kweli? Hebu nione wala anasema tubadilishe uchumi. Mimi niko na swali namba 2. Niko na swali ya pili. Mtanisaidia kujibu? Swali ya pili. Mimi nauliza nyinyi, hii uchumi tumekuwa tukijenga na juu, wale wanajulikana, wale madosi, kampuni kubwa, ati alafu wakishafaidika ati itateremka chini iwafikie siku ingine. Tumengojea miaka 50 haijateremka kutoka juu itafika chini. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga na juu, mngojee huku chini na hamjui itafika lini, ama mnasema tupindue tuanze na huku chini? Tuanze na huku chini ndio tupange ajira hawa vijana kwanza huku chini, na tupange biashara yenu ndogo kwanza huku chini, na tupange kilimo kwanza huku chini, na tupange jua kali kwanza huku chini, ndio tupande pamoja. Yani bottom alafu up, bottom, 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 bottom. Mimi naona mko chonjo sana. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Aya. Sasa Kajiado, mimi niko na swali moja ya mwisho. Sasa nyinyi si mnajua tunashindana na ule mtu ya kitendawili, ule bwana risasi moja, si mnajua hivyo? Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano kwa maoni yenu, wewe mtu ya tarumbeta wacha kupigia sisi kelele. Boss, wewe wacha na tarumbeta, ngoja. Tarumbeta, mimi nimekwambia tarumbeta tuliambiwa itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Si bado tuko area? Ngojea wewe mtu ya tarumbeta. Mimi si mnajua tunashinda ule jamaa? Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano kwa maoni yenu ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Sasa niulize nyinyi, wacha tuwache ile ya Kenya, wacha tuongee ya Kajiado. Hapa tu Kajiado peke yake. Niwaulize, mimi nikiwa deputy president, si ni kweli? Si tulikuja tukaanzisha hii barabara tumejenga, imetoka kule Ngong mpaka Isinya na imetoka hapa kwenu mpaka Isara. Ni kweli ama si kweli? Si tumekuja nikaanzisha ile ingine ya kutoka Ngong kwenda mpaka Suswa. Ni kweli ama si kweli? Ile ya Kataka si tumefanya? Ile ya Nazarene University si tumefanya? Ile ya kutoka kwenda mpaka Cooperative College tumefanya. Hapa Kajiado si mulikuwa na watu 30,000 walikuwa na stima? Si saa hizi wamefika watu 156,000. Hapa kwa hospitali yenu hamkukuwa na ICU, tumeweka milioni 400, tumeweka ICU, radiology na renal unit. Ni kweli ama si kweli?
Mulikuwa na college moja peke yake ya Masai University, ya Masai Technical Training College. Tumejenga ingine tatu hapa Kajiado. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili, kwa sababu hata yeye alikuwa prime minister, kazi yake hapa Kajiado iko wapi? Iko kazi Bwana Kitendawili amefanya hapa? Kuna barabara yote alianzisha? Sitima alipanga? Mambo ya hospitali alipanga? Hata sadaka peke yake kanisani alilete? Mimi nauliza, wacha tuambiane ukweli. Kuna sadaka Bwana Kitendawili amelete mahali popote? Si mliniambia nyinyi ndio kusema? Si mliniambia nyinyi ndio mtaamua? Sasa kura yenu ni ya Kitendawili ama ya Hasla? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Mnakubali mtatupatia Kenya Kwanza jameni? Mtatupatia kama Kenya Kwanza? Gavana mtatupatia huyu Katoo Ole Metito. Huyu Katoo jameni. Naomba kura ya Katoo Ole Metito. Tafadhali, nawaomba kwa unyenyekevu. Tunaelewana jameni? Na mama county mtatupatia huyu Sankaire, huyu anatosha. Wapi kura ya Sankaire? Na seneta wetu Oleseki. Huyo Oleseki jameni, panda hapo juu Oleseki tukuone. Huyo bwana anaitwa Oleseki. Na kura ya Loisa iko wapi? Na kura ya Keroken mjumbe wetu iko wapi? Wapi kura ya Keroken nione, wapi kura ya Keroken mjumbe wetu? Na huyu Loisa MCA wetu hapa. Loisa, wapi kura ya Loisa jameni? Na huyu muungwana Teum, wapi kura ya Ole Teum? Tuko pamoja? Mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Si tunasema umoja ni nguvu. Tumeungana na Wakenya wengi. Hapa tuko na Musalia Mudavadi. Hapa tuko na Alfred Mutua, gavana wa kutoka pale Machakos. Tuko na Amason Kingi. Tuko na Wakenya tumeungana nao wengi, kwa sababu tumesema safari hii tunataka kutengeneza serikali ambayo haitawacha mwananchi hata mmoja nyuma. Mnakubali tuungane Kajiado? Mnakubali tuungane? Mnataka kusikia sauti ya ma DVD? Wape nduru ya Musalia Mudavadi?
Sasa hao watu wa Azimio watapitia wapi? Kila pahali imeziba, si ndio? Haya, nataka tupige earthquake moja. Mnajua earthquake ile, ili wale watu wapate kizunguzungu, si namna hiyo? Haya, tingiza mkono, sema earthquake, earthquake, earthquake. Haya, haya, hiyo sasa wale wa kuzimia watapata nini? Mimi nataka tu niseme hivi, sisi tarehe 9 tumeamua ni William Samoei Ruto. Na mimi nataka niwaambie sasa ni siku chache tu zimebaki, siku karibu 30, ukiongeza 10 hivi Uhuru atakuwa ametoka State House, si namna hiyo? Lakini ni vizuri Wakenya wajue, tumekuwa tukihimiza kwamba ni uchumi kwanza, kwa sababu wakati Uhuru anaondoka ofisini ametuacha na mzigo mkubwa wa madeni, ametuacha na mzigo mkubwa wa gharama ya maisha kupanda, ametuacha na shida Ya jamii kulishwa kwa nyumba, kwa sababu hawakusimamia uchumi vizuri. Kwa hivyo sisi tunasema ile serikali tunataka ingie ni serikali ambayo itaangazia uchumi, ishike steering sawa sawa, ndio tujikomboe kama Wakenya. Sisi hatutaki serikali ya remote control. Si mnajua remote control? Si mnajua remote control? Si tulisema kuna project moja ya remote control. Sasa Uhuru amekuwa akishika remote. Amekuwa akifinya left, Tinga anaenda left. Anafinya right, Tinga anaenda right. Anafinya pause, Tinga ana pause. Anafinya sleep, Tinga anafinya lala. Tunaonana hiyo? Na ndio kwa sababu juzi wakati walikuwa Azimio wakizindua manifesto, Tinga akapewa kitu asome. Akaanza kusoma, akasoma na hakujua kwamba anasoma ati atafutilia mbali mitumba. Alifanya nini? Alifanya nini? Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tutanyang'anya Uhuru hiyo remote ili tusiwe na mtu na project ya remote. Si namna hiyo? Tunataka serikali iwe sawa, na hiyo serikali itakuwa ya nani? Ye yuko wapi? Simuoni. Yuko wapi? Elekeza mkono kwake nimuone. Ndio huyu. Na gavana wetu atakuwa nani? Katoo Ole Metito. Ndio yeye ataingia. Na sasa wacha niende Ingo kidogo. Si watu wa Ingo wako hapa? Wako? Mlio? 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 Watu wa Ingo ambao wanaishi hapa Kajiado, mimi nawaomba elekeza kura zote kwa Katoo na timu yake. Tunaelewana? Tuko sawa? Hebu nione timu Kenya Kwanza. Aya, asanteni sana.
Haya, niko na ndugu yetu wa Machakos County, Alfred Mutua. Kajiado, Kajiado, leo mmeamua. Leo mmeamua kabisa. Ile timu nyingine ya Azimio la Ukora watazimia kabisa. Mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba maisha yamekuwa magumu sana katika nchi yetu ya Kenya. Sana sana sana. Bei ya chakula imepanda, bei ya mafuta imepanda, hakuna kazi, maisha yamekuwa makubwa. Na isitoshe, bei ya unga sasa imefika shilingi 200 kwa mfuko moja. Mimi nataka kuwauliza hawa watu, kwa sababu ni ukora, ni kwa nini kule Uganda bei ya unga ni shilingi 100? Ni kwa nini kule Tanzania bei iko chini kuliko hapa Kenya? Hata Rwanda bei iko chini, na ni Afrika na ni majirani wetu. Kumaanisha ya kwamba hapa Kenya kuna shida, na hii shida haitaondoka na hawa majamaa. Lazima tubadilishe hali yetu ya maisha. Mnajua jambo la pili ni kwamba hawa jamaa ni wale wale, nothing will change with their government. Wamechukua mikopo, ndio wanalipa hiyo mikopo, hawana mpangilio, maisha yetu yameharibika kwa sababu ya hawa majamaa ambao bila mpangilio. Naomba watu wangu, ukiangalia Raila, huyu jamaa wetu wa kitendawili, anafanya kutumiwa. Wanataka Uhuru Muigai Kenyatta aendelee kutawala Kenya, kwa sababu sasa yeye ndio chairman wa Azimio Party, kumaanisha ya kwamba yeye ndio bado atakuwa anaongoza Kenya, kumaanisha ya kwamba wewe shida zako hazitapungua, zitaendelea kuwa kubwa. Kwa hivyo naomba watu wangu tafadhali, Kajiado, nawaomba tafadhali tusitupe kura yetu tuharibu, tupige kura mahali inafaa. Na naomba sana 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 tumpigie ndugu yetu William Samoei Ruto. Ukipigia Ruto inamaanisha ya kwamba maisha yamebadilika. Na mwisho, huyu Katoo Ole Metito si ametosha? Si alikuwa waziri?
Nilifanya kazi na yeye wakati wa serikali ya Mwai Kibaki, anajua kazi. Naomba watu wangu wote, kama unapenda serikali kwa chap chap kabisa, naomba tafadhali tumpigie ndugu yetu Katoo Ole Metito. Asante na Mungu awabariki.
Kajiado. Hey, hey. Mumeamua ni hasla na uchumi ama ni kitendawili na katiba? Mumeamua ni hasla na uchumi. Hata huko kwetu Kiambu tumesema kwa ndugu yetu Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali tumekuheshimu miaka yako 10, tembea nyumbani polepole, na ukienda beba mtu ya kitendawili muende na yeye. Kajiado amesema aende na yeye, aende na yeye, aende na yeye. Hawa watu wanatuambia ya kuwa wako na suluhu la katiba na gharama ya juu ya maisha, lakini tunataka tuwaambie leo hapa Kajiado, mnajua unga imepanda chini ya Rais Uhuru Kenyatta na mtu wake wa kitendawili. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mtu ya kitendawili ana suluhu ya kuangusha bei ya unga? Ako nayo? Tunawaambia suluhu ya kuteremsha bei ya unga, bei ya mafuta ya taa ni plan ya uchumi ya bottom, bottom, bottom. La mwisho, si mimi ni kijana mimi ni kijana mzee, si nimetoka shule juzi, na mimi naelewa vijana wa Kenya hata wenye wako kwa vyuo vikuu wameumia, wamepewa loans ya Higher Education Loans Board. Hawa watu walituambia kwa BBI watatoa interest ya loan ya HELB ya Higher Education Loans Board. Jana Rais Uhuru Kenyatta amekataa kutia sahihi mswada ambao uliletwa kwa bunge wa kufutilia mbali riba ya loans za wanafunzi wa chuo vikuu Kenya. Tunataka tuwaulize, kama mlituambia mtafanya kwa BBI, viongozi kwa bunge wameleta bill ya kufanya yale mlitaka kwa BBI. Wewe Uhuru Kenyatta kama rais umekataa kutia sahihi na mnadanganya vijana leo muko na suluhu ya shida za vijana. Wako na suluhu ya vijana? Wako na suluhu? Tutasimama na huyu hasla, tutasimama na hasla. Harambee! Harambee! Andũ aitũ mwĩ gũkũ, mwĩkuo, nĩ mũkũnyitĩrĩra njamba ĩno, ona yarumwo, ona mamĩcambia, ĩkatore Metito nĩ mũkũmũnyitĩrĩra, nĩ mũkũnyitĩrĩra Koto atuĩke gavana witũ. Mwathani amũrathime.
Haya, haya, watu wa Kajiado, hebu tusalimiane. Asante naibu wa rais, yangu yatakuwa mawili tu. Mheshimiwa Sunguya, ningekuomba tu dakika moja. Karibuni Kajiado. Na Kajiado imeamua Kenya Kwanza. Ni kweli? Kwa unyenyekevu mimi naomba kura zenu niwe gavana wenu mwezi wa 8. Kwa heshima kuu sana. Hapa mambo ya hospitali. Haya sawa tu. Okay. Haya. Mimi ninaomba hivi. Yale yote Mheshimiwa Naibu wa Rais alikuwa anasema Kama mambo ya hospitali, tunaambiwa ilipeanwa pesa ya ICU, hatujaona hiyo ICU kwa hiyo hospitali yetu. Hakuna, na kama iko haifanyi kazi, hakuna madawa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Referral Hospital ya Kajiado inapelekewa maji na mikokoteni. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi ninaomba kitu moja hapa, ngoja niseme mawili. Ile shida tuko naye saa hii Kajiado County kubwa sana ni mambo ya kiangazi. Hawa watu ni upendo, upendo mwingi, ndio sababu wamekuja, wanakupenda sana, wanapenda hii timu yetu ya Kenya Kwanza. Kiangazi Kajiado County ni kubwa mno, mpaka saa ingine tunastuka ifikapo mwezi wa 8 inaweza hata adhiri mambo ya kupiga kura. Hii mambo ya pesa ya emergency ya county yetu, kila siku County Assembly inapitisha mamilioni ya pesa ya emergency ili to cushion people during drought season, hatujaziona. Finally, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ile vile wao watu wanasumbuliwa na askari wa Kanjo kila siku, vile wanalipishwa hawa wamama wa kuuza hata nguo hapa barabara. Ninaomba hivi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kuna wamama, mkubwa wangu, kuna wamama walifukuzwa hapa kwa soko na ni wamama wengi sana. Mimi naomba tu kwa ile spirit yetu mzuri ya bottom up, leo saidia wao hata wapate mahali kidogo ambayo wataweka kibanda, kwa sababu serikali ya kaunti iliwafukuza. Ya mwisho, kwa serikali ya Katoo kwa ya kaunti ya Kajiado, na mimi siwezi kuwa gavana bila nyinyi kunipatia kura, siwezi, ni mpaka nyinyi mnipatie kura. Lakini nasema hivi, wale wamama wanalipishwa shilingi 50 kila siku hapa barabarani, wawe wameuza ama wajauza, mimi nitafanya kama rafiki yangu mheshimiwa kutoka Machakos County Alfred Mutua, miezi 6 ya kwanza hakuna kulipa hii 50 hata siku moja. Lazima tujue hii 50 isipolipwa kaunti itaanguka kwa sababu ya hii 50. Ya pili, wale wanalipa, wanalipisha, wanafikisha kaunti ama inaishia kwa mifuko yao? Na hata ukilipa kaunti inakupatia nini? Wapi mazingira ya kufanyia kazi? Uchafu imejaa tauni yetu, hakuna maji, hakuna hata choo kwa soko. Mimi ninaomba kwa heshima kuu sana, chagua Katoo, chagua amani na maendeleo. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, asanteni sana.
Haya,
Harambee! Habari zenu nyote, enta sowa pookin, Murega. Mimi Judy Pere na ndiye Deputy Governor wa Katoo Ole Metito. For the first time Kajiado County tuko na deputy ambaye ni mwanamke na kijana. Na vile tunasema ni team hustlers, mimi wamenitoa pale bottom. Kwa hivyo bottom up ni ya ukweli. Kwa hivyo naomba kama Kajiado tufanye ile kitu kutoka bottom mpaka up, ama namna gani? Tukumbuke kutoka MCA mpaka William Samoei Ruto pale up. Asanteni na mbarikiwe.
Haya, wapi makofi ya huyu mrembo deputy governor wetu jamani?
Halo UDA, tuko pamoja. Kwanza, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunasema karibu Kajiado. Ya pili, tunataka kukuhakikishia na tulisema kura zetu za hapa Kajiado Central, si zote tumekubaliana tunapatia rais wetu, si tumekubaliana? Tuoneshane kwa ishara ya mkono ya kuwa kura zetu. Ya pili, tunakubaliana na sera ambaye tunasema ni bottom up Na gavana wetu ametukishia kuwa hizo vitu zote, tuko na mashida hospitali, soko hii iko na shida kubwa sana. Na hiyo yote ya kwanza tunasema tutaweka Kenya Kwanza kuanzia juu mpaka chini, alafu hiyo ingine itafuata. Mungu awabariki. Tumekubaliana, si ndio? Asante sana.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Asanteni sana watu wa Kajiado, tunawapenda sana. Sisi Mheshimiwa William Ruto, president wetu mtarajiwa wa tano katika Jamhuri ya Kenya, tunakuambia karibu Kajiado. Hapa tumeamua sisi ni wale hatupangwingwi. Mimi naitwa Lea Sopiato Sankaire, mama county mtarajiwa Kajiado County, tarehe 9 mwezi wa 8 kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Leo sisi naibu wa rais tunataka kusema kura ya tarehe 9 ni kura ya kumaliza madharau, ni kura ya kulete bei ya unga chini, ni kura ya kulete bei ya mafuta chini, ni kura ya kubadilisha mazingira ya Kajiado County, wafanyikazi wasifinyiliwe, mama mboga apate kazi nzuri ya kufanya pale sokoni, ni ya kutoa uchafu katika masoko zetu na ni kwa ajira kwa vijana wetu. Kwa hivyo mimi ninaomba kwa unyenyekevu na kwa heshima tupige kura ya uzuri ya amani, tuchague hasla kuanzia juu mpaka chini. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tuko na senator candidate wetu Woleseki.
Asante sana watu wa Kajiado. Bwana Yesu asifiwe. Muriega enda supa. Sisi watu wa Kajiado, deputy wetu president the fifth, tunasema ni hustler. Watu wa hustler wainue mkono juu. Watu wa hustler, tumeamua ya kwamba watu wa Kajiado watasimama na hustler kutoka juu mpaka chini, kwa sababu ya sera ambaye tuko nayo kama chama cha UDA na Kenya Kwanza. Na hivi basi tunawaomba ya kwamba tuweze kuchagua deputy president wetu ambaye ni the fifth. Asanteni sana, Mungu awabariki, na ninawaomba kura yenu nyinyi wote tarehe 9 mwezi wa 8. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wacha tumesikize Loisa amekuja muda atakuwa MCA wetu.
Asante sana naibu wa rais. Watu wa Kajiado tumesema ni bottom, bottom, bottom. Asanteni sana. Mimi sina mengi, ningependa kuwauliza watu wote wa Kajiado tarehe 9, kwa sababu mimi kura zangu zinapigwa hapa Alhuda, Saina na AIC. Ninawauliza mnipatie hizo kura zenu kwa unyenyekevu sana. Ya mwisho, naibu wa rais, vile gavana wetu amesema, kuna kina mama walifukuzwa sokoni na wanauza vitu hapa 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 tu. Walikuwa hapa nyuma wakaletwa hapa mbele, na hii soko ilijengwa wakati wa Profesa George Saitoti. Kwa hivyo gavana aliyekalia kiti sasa ameshindwa na kazi, MCA aliye saa hii ameshindwa na kazi. Kwa hivyo tunasema bottom, bottom, bottom. Mungu awabariki.
Tuko na Mheshimiwa Kiuru. Wapi nduru ya
Harambee! Naibu wa Rais na wageni wetu wote tumesema asanteni. Watu wa Kajiado tumesema asanteni.
Mmeonyesha upendo kwa naibu wa rais, na tunasema kura ni ya William Samoei Ruto. Na ya pili, tumesema Lenku must go. Lenku must go. Katoo tosha. Asante.
Alala. Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi. Your Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, kuanzia tarehe 9, tangu Mungu aumbe ulimwengu, haijawahi onekana mkutano mkubwa wa Kajiado kama hii. Hebu muonyeshe mkono wa William Samoei Ruto. Asante sana. Asante.
Nyumbani ati amefukuza wamama hapa. Mimi nataka Bwana Katoo, hao wamama nitawapanga, ndio? So nikiondoka hapa Katoo atarudi hapa, alafu nitampanga na mambo ya kina mama hapa, na huyo gavana mwenye aliwafukuza hapa, hata yeye tumfungie virago akwende nyumbani. Ama mnataka angoje? Angoje ama aende nyumbani? Aende nyumbani. Mimi nataka niwashukuru sana wananchi wa Kajiado. Mjue tunawapenda sana, mjue tunawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana na tunawapenda sana. Thank you very much and may God bless you. Mungu awabariki jameni, na tunawapenda.
Haya, wangwana wa Kajiado, mjambo? Endaso babogi Moriega. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo wangwana wa Kajiado. Basi mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani, na mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu ya kwamba safari hii jameni, tunawaomba ili tutengeneze serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Tunaelewana? Tuko pamoja Kajiado? Mimi nawauliza, mnajua tulikuja hapa tukauliza kura zenu mkatupatia, na ile kazi yote tumefanya nyinyi mnajua. Tumewajengea barabara hapa, tumewaunganishia stima hapa, tumejenga TTI hapa, lakini sasa mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali tena. Nyinyi mko na hiyo habari ya kwamba tarehe 9 tuko na nafasi ya kuunda serikali? Mko na hiyo habari? Kajiado mmejipanga ama mnangojea kupangwa? Ati mnasemaje? Mnasema hamupangwingwi? Ati Kajiado mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Ati kuna watu wanataka kutupanga na ule jamaa wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, wale wanajaribu kutupanga ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua tarehe 9 mwezi wa 8? Na mimi nimesema kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu kabla hatujafungua, kabla hatujabadilisha ile katiba, wanasema lazima kwanza tubadilishe uchumi, ndio tupange ajira ya vijana na tupange mambo ya kilimo. Tukiongea saa hizi tuko na crisis kubwa. We have a big crisis in Kenya of unemployment, and it is because our Big Four plan was sabotaged by the handshake shenanigans. And that is why we have millions of young people today who would have benefited from our housing program and the Big Four agenda that had a plan for the employment of millions of young people in Kenya. I want to tell you, we should never make another mistake again. We must elect a government that thinks about the ordinary people, the young people of our nation, not just leaders and positions and power. Tunaelewana jameni? Pia mnajua ya kwamba gharama ya maisha imepanda. Kwa sababu nyinyi mnajua, si mnajua tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo rais mwisho hakuzungumzia kwa sababu ilipotea na ilipotezwa na mambo ya handshake na BBI na reggae. Ni kweli ama si kweli? Si walikuwa wanaturingia ati nobody can stop reggae. Reggae ilisimama ama haikusimama? Ilikwama haikukwama? Ndio watu wawache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Si ni kweli? Na sababu hiyo ile mpango ya food security na ile mpango ya agricultural transformation ambayo ilikuwa part of the Big Four, ambayo ilikosa kuendeshwa kwa sababu ya mambo ya handshake na BBI na reggae. Leo tuko na shida kubwa ya njaa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ile subsidy ya fertilizer iliondolewa, wakulima wakakosa namna, ndio tuko na shortage ya chakula katika taifa letu la Kenya, na hiyo shortage imeleta hii bei ghali ya mambo ya unga. Leo kwa historia ya Kenya, unga haijawahi kufika shilingi 200 in any time. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Leo unga imefika shilingi 200 plus, something that has never happened. 2018 unga ilikuwa shilingi 75 kwa kilo 2. Leo imefika shilingi 200, na bado watu wanataka kutuambia ya kwamba wako na mpango. Kama wangekuwa na mpango, the handshake government, we would not be where we are today. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niulize nyinyi, kama kitendawili angekuwa na majibu ya haya mambo tuko naye, si angekuwa amemwambia rafiki yake ama ndugu yake Uhuru Kenyatta?
Alimwambia? Si waliendelea na rege? Si rege ikakwama? Si saa hii tuko na shida ya chakula na hao vijana hawana ajira. Sasa Kitendawili aende nyumbani ama asiende nyumbani? Atembee asitembee? Lakini mi naona akitembea hatafika. Mi naona tumuweke kwa wheelbarrow ndio tumsukume, tumuharakishe afike Pondo mapema, aende apumzike. Ama mnasemaje Kajiado? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Si wakati mimi nilikuwa nafanya kazi na Uhuru tulijenga reli, si tulijenga hii barabara yote, si tuliunganisha stima? Tangu Kitendawili ya kuja ashikane na Uhuru Kenyatta, si shida imetokea? Si Big Four ilikufa? Si housing ilikufa? Si mambo ya food security imekufa? Si ndio tuko na hii njaa mingi saa hizi? Kitendawili yako na jibu lolote kweli ya mambo yale tuko naye hapa Kenya? Just imagine, alikuwa Bungoma juzi, Kitendawili akasema ati shida kubwa ya Kenya ati ni ujinga. Sasa wewe mtu ya hapa Kajiado, bado kuna mtu mjinga hapa Kajiado? Bado kuna mtu mjinga Kenya mahali popote? Sasa bwana Kitendawili, my friend, wewe umepitwa na wakati, umechelewa. Ujinga ilikuwa shida 1963. Saa hizi Wakenya wamesoma, tuko na vijana karibu milioni 5 wako na certificate, diploma, degree. Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na shida yao ni biashara. Wanataka kujisimamia, waendeshe taifa letu na wasimamie familia zao. Ama namna gani jameni? Na ndio tumesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, liwe liwalo, mbele na nyuma, lazima tuweke bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Wewe kijana wa mtu wa Kajiado, mtu asikuja hapa akakwambia ati oh kijana tibim, mwambie hapana, hiyo story no. Hawa vijana hawataki tibim, wanataka ajira, ama sivyo wapatiwe pesa ya kufanya biashara. Ama ni aje my friend? Tumeelewana? Ama mnasemaje Kajiado? Ama mnasemaje? Na Waswahili, watu wa Kiingereza wanasema you cannot teach an old dog new tricks. Ama namna gani? Kwani Kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Tunamjua ama hatumjui? Si ni ule jamaa wa risasi moja, ule wa kung'oa reli, ule wa tibim, ule wa kujiapisha, ule anakataa matokeo ya uchaguzi, ule ambaye yako na shida na matoleo sadaka ya kanisa. Huyo ndiye anaweza kubadilisha hii Kenya mkiona kwa maoni yenu? Wacha tuambiane ukweli. Ama ni aje? Ndio Kajiado nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu jameni. Mtanipatia nafasi na hawa ndugu zangu tujenge Kenya mpya. Tutajenga pamoja hii serikali. Tarehe 9 mwezi wa 8 mko tayari? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Harambee! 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 Mtatupatia huyo Katoo Ole Metito awe gavana wetu wa Kajiado. Na mtatupatia ndugu yangu Keroken, huyu awe mjumbe wetu wa Central, bwana Pilot. Na huyu Loisa jameni, anatosha kuwa MCA ama atoshi? Na huyo ndugu yake anaitwa Teum wa hapa kwenu, anatosha ama atoshi? Si ni watu wa Hustler Nation? Mtatupatia? Hebu nione wala anasema tutatembea hiyo barabara pamoja. Hapa niko na ndugu yangu ma DVD. Si mnajua Musalia Mudavadi? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnakubali tuungane na Man Musalia? Na huyu anaitwa Kimani Ichung'wah. Huyu kijana anatosha ama atoshi? Na pale niko na Alfred Mutua, gavana wa Machakos. Na sisi wote ni jeshi moja. Na pale niko na Oleseki, si mnajua Oleseki anatafuta kuwa seneta wetu. Na mama Lea pia yuko pale. Tuko na dada yetu, kumbe nilimsahau. Tuko na dada yetu Peris Tobiko. Peris, kuja, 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 simama hapa uongee na hawa wananchi wa Kajiado. Akuje huyo mama Peris.
Huyo Peris ni mama wa nguvu sana. Akuje. Meanwhile, Kato, sema kitu.
Wananchi wa Kajiado, harambee! Mimi ninaomba tu kwa heshima kuu sana, kwa unyenyekevu, kura zenu mwezi wa 8 kwa ugavana ya Kajiado County na hiyo timu yetu yote ambayo imetajwa na kinara yetu Kenya Kwanza, team UDA. Hiyo ndio ombi langu, tuweze kubadilisha hata hiyo uchumi kuanzia hapa chini. Hiyo ndio ombi langu. Kwa sababu ya mkubwa, wacha tuachie hapo, mimi nitarudi kila wakati. Asanteni, asanteni sana.
Mnataka wapi mama Peris? Haya, meanwhile wacha tusikie ma DVD. Wapi makofi ya ma DVD? Wacha kuja hapa. Ingia hapa ndani.
Haya, Kajiado hoye! Nasema tu kitu hiki. Hawa jamaa walitenga deputy president. Raila alitenga deputy president. Uhuru akatenga deputy president. Wakajiita co-president. Mmoja wakijiapisha na mwingine aliapishwa. Sasa mmoja anaongeza bei ya fertilizer mchana na mwingine anaongeza bei ya mafuta usiku. Mmoja anaongeza mafuta ya kupika mchana na mwingine anaongeza bei ya sukari. Sisi tunasema ni lazima tubadilishe uchumi. Ni lazima tuweke kiongozi kama Wakenya kupitia kwa kura, yule ambaye atasimamia uchumi wetu kwa njia inayofaa. Na huyo ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na mimi nataka niambie watu wa Kajiado, mimi na Wetangula kule Ingoo sisi ndio tulikuwa tunapigia Tinga kura na tukupigia debe. Kule Pwani yule alikuwa akipiga debe alikuwa Kingi na wengine na Mvurya. Sasa ukiangalia vizuri, Western imehama, Rift Valley yote imehama, Coast imehama, Mlima Kenya imehama, Nairobi imepasuka. Ukambani Mutua yuko hapa. Sasa wewe jiulize tu, huyu jamaa atapata wapi kura? Na Uhuru alimwambia nitakupeleka Mlima Kenya. Sasa Uhuru umebaki na mwezi moja na siku 17 aende. Hajapeleka huyu jamaa kwa mlima. Na yeye aliniambia akiritaya wataritaya na Tinga. Mimi nikafikiri anadanganya, lakini nimepima, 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 nimeona kumbe huyu Uhuru alikuwa akisema ukweli, kwa sababu siku zimekwisha na hajapeleka Tinga huko. Yeye amemwacha kwa mataa. Inaonekana kumbe ilikuwa ukweli. Wataritaya pamoja, mmoja ataenda Gatundu na mwingine ataenda Bondo, na yule ataingia atakuwa William Samoei Ruto. Na hapa mtusaidie Kato na timu yake yote. Na tunataka Kenya Kwanza. Na wale watu ambao wanajua wanaongea mambo ya Ingoo hapa. Sasa mimi naomba kwa niaba ya Kenya Kwanza, simameni na hii timu yote, kwa sababu hatuwezi kuwa na sera za Kenya Kwanza kule juu na hapa chini kuna watu ambao wana sera zingine. Ni lazima sera iwe na uniform nzuri ya kuingia, na ndio kwa sababu tunasema mtusaidie kama Kenya Kwanza. Asanteni sana. Hebu nione kura ya Ruto. Asante sana.
Niko hapa na mama wa nguvu. Alishindana hapa kiti ya gavana. Si ni kweli? Si ndio? Akamwaga kivumbi kweli kweli. Nilimkuta Katoa na hema kweli kweli. Lakini hata ingawaje hakupata, lakini yako kwa jeshi yetu ya Kenya Kwanza, ya UDA, ya Hustler Nation. Wapi makofi ya huyu mama jameni? Na mimi nataka niwahakikishie huyu mama ndiye atakuwa wa kwanza katika serikali ya Kenya Kwanza. Mnanielewa? Si huyu mama amesoma vizuri?
Kwanza tumeweka katika nomination list yetu, na akipenda baada ya hiyo nomination list, kama ataona iko kazi ingine ambayo ni kubwa kuliko hiyo, hata hiyo tutampatia, kwa sababu mimi nimeahidi ya kwamba katika baraza letu la mawaziri tutakuwa na wamama nusu katika hiyo baraza ya mawaziri. Tunaelewana? Huyu mama anatosha ama hatoshi? Wapi nduru ya Peris Tobiko jameni?
Sana, asante Your Excellency, asante sana. Watu wa Kajiado hamjambo? Hebu nione kwa mikono, hatujambo. Watu wa Kajiado, mimi niko na swali moja. Ni wangapi hapa wataotuonyesha kwa mikono na Mungu aone kwamba sisi ni watu wa William Samoei Ruto? Sisi ni wa William Samoei Ruto na kura tutamfikishia asubuhi tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi juzi nilikuwa pale Kiambu na wamama pale Kirinyaga, wamama wakatuambia pale Kirinyaga kwamba tarehe 9 ikifika wataacha kazi ya shamba, wataacha kazi ya biashara kwa soko, warauke asubuhi kwenda kupigia William Samoei Ruto kura. Watu wa Kajiado, siku hiyo mtaamka asubuhi, mtapigia William Samoei Ruto? Hebu nione. Tumesema pia ni uchumi, si katiba. Ni wangapi wanasema ni uchumi? Ni wangapi wanasema kina mama wapate pesa ya Hustler Fund? Akina mama mtashughulikiwa, akina mama mtakuwa kwa serikali. Na mimi nataka kuuliza swali la mwisho, watu wa Kajiado, na ninajua kwa hakika mnanipenda. Hebu muonyeshe kwa mikono wale na wananipenda. Mnanipenda kabisa. Mnajua bila William Samoei Ruto mimi nitapotea bwana. Mpaka tuchague William Samoei Ruto. Hebu nione wale watachagua William Samoei Ruto. Sisi ni watu wa Kenya Kwanza, tuko pamoja, tupige kura ya amani, lakini tupige kura ya uchumi, ya kuhakikisha sisi watu wa bottom up tunaelekeza uchumi juu. Hapo tuko pamoja, hapo tuko pamoja kabisa. Na washukuru watu wa Kajiado na ninawapenda sana sana sana. Nasema mbarikiwe. Thank you very much. Asante sana.
Watu wa Kajiado hamjambo. UDA, kazi ni kazi. Tumekubaliana. Ninaomba kwa unyenyekevu kura ya rais wetu ambaye atakuwa rais tarehe 9 mwezi wa 8. Wangapi watatupa hiyo kura Kajiado? Tumesema hiyo kura ni ya bottom, bottom ni ya kubadilisha uchumi. Tumekubaliana na kura ya Mheshimiwa Kato na je kura ya Mheshimiwa Kiroken basi. Tukubaliane. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, sawa sawa. Loisa kwa area, huyu ni mtu wenu wa kawaida hapa, si namna hiyo? So watu wa Kajiado tumekubaliana jameni, tumekubaliana, tutatembea pamoja. Mjue tuna wapi Loisa huyo aseme basi. Wewe Loisa semeko kitu.
Watu wa Kajiado hamjambo. Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Kura ni kwa Mheshimiwa William Ruto Kato, na hapa chini tuko kwa Luisa. Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuite Kimani Ichung'wah.
Kajiado. Ni nyinyi mumeamua. Si mmesikia bei ya unga iko wapi? Mnataka irudi kwa bottom. Mwenye ako na suluhu ya kurudisha bei ya unga chini ni William Samoei. Nataka tuwaambie wale ndugu zetu, hivyo tumeambiwa you sabotage our big four agenda that would have brought
The cost of living down. You therefore cannot be economic saboteurs and have solutions to our economic problems. Kweli si kweli? Wale watu wameumiza uchumi wanaweza kuwa ndio watatengeneza? Wataweza? Andũ aitũ mwĩ gũkũ? Mwĩ gũkũ? O gũkũ Kajiado? Njamba ĩno nĩ mũmĩũĩ? Nĩ mũmĩnyitĩrĩire? Nĩ mũkũmĩnyitĩrĩra? Ona yamenwo, ona mamĩruma, ona mamĩcambia, nĩyo ĩno? Ĩno nĩ mũramĩtĩkia? Nĩyo ĩgũtũnyitĩrĩra? Ĩ gavana Katoo nĩ mũmũĩ? Nĩ mũmũĩ? Na Kiroken? Na Seki? Nĩ mũkũmahe kura cianyu? Tanyũrĩre ũguo na moko.
Asante. Wacha nimpatie ndugu yangu na memba wa Kenya Kwanza.
Hamjambo tena. Nimeambiwa kuna Wakamba wengi sana hapa. Anumako mwaseo mwaseo wengi. Unajua, wacha niwape ripoti. Kule Ukambani zunguka juzi, wote wamesema hawawezi tupa kura yao tena. Walikuwa wamepelekwa na ule jamaa asiye na msimamo upande ule kuzimia. Wamesema wanataka kuwa ndani ya serikali. Na mimi nawaomba mkiwa hapa, kura yetu tusiharibu, kwa sababu wale tayari wanazimia. Umesikia vile Madividi amesema tayari kura yao iko fractured. Walikuwa wanaenda 50-50 wakiwa na Mwai Kibaki, 50-50 wakiwa na Uhuru Kenyatta, wakati kura yao ya Western ilikuwa intact, kura yao ya Ukambani ilikuwa intact, kura yao ya Pwani ilikuwa intact. Sasa kura yao imehama ya Western, Madividi yuko pande hii. Kule Pwani Mvurya Kingi wamesema wataki ODM, wamehama pande hii. Ukambani iko divided nusu, imekuja pande hii. Kwa hivyo usitupe kura yako, popote ulipo ujipigie kura. Na mwisho kabisa, hii kura ambayo tunapiga si William tunapigia kura, sio William Ruto, ni wewe unajipigia kura. Hii mambo ya Kenya itabadilika kama tutabadilisha vile tunafanya vitu. Hawa jamaa kwa bahati mbaya wakiingia, maisha yatakuwa ni yale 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 ya shida. Wakati wa mabadiliko umefika. Kwa hivyo naomba tafadhali, kama unajijali, upige kura kwa mtu ambaye atasaidia maisha yako. Na watu wangu pia ndio kwa nimo kwa akatoa ole wetito. Ndesi nesa ngamwikia bampa bana ba musubie nesa musawa. Asante na Mungu awabariki.
Haya, wangwana wa Kajiado tumekubaliana jameni. Serikali ya tarehe 9 mko tayari tuunde pamoja na kura zenu, ndio tupange biashara yenu na tuwapangie watoto wenu ajira na tupange kilimo ili tuondoe njaa. Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Harambee! Tulisema leo liwe liwalo, lazima tufike Kajiado ili tuonane na nyinyi, tuwasalimie na tukubaliane. Asante sana, Mungu awabariki. Niko na ndugu yetu Teum hapa. Wapi kura ya Teum nione? Very good. Asanteni sana, Mwathani amurathime, Mungu awabariki sana. Asanteni na tunawapenda sana. Thank you very much and God bless you.